Hello, hello guys. Hope you are all well. Natumai umzima. Today we are having a dialogue. In Kiswahili it's referred to as dialogia. So basically two people are talking. Eh? So we'll be having two people who are talking. Dialogue. So we have tuna watu wawili ambao wanaongea. Mtu mmoja anaitwa Said, na mwingine wa pili ambaye anaongea naye anaitwa Ali. The one who is talking to him is referred to as Ali. So the dialogue begins with greetings. So we start with greetings. Said starts with a greeting. He says hujambo. One of the greetings of Swahili language is hujambo. So it's like, it means what's your issue? Then the response to hujambo normally is sijambo. So that's in singular form. Hujambo, hujambo. The response is sijambo. Sijambo means like I don't have an issue. So if somebody tells you hujambo, you respond by saying sijambo. So Said says hujambo, and Ali responds to the greetings by saying sijambo kaka. Kaka is brother. So these are two friends, eh? Sijambo kaka. Hali yako. Then Ali says immediately hali yako. Hali yako is another form of greetings. Somebody might say also hali yako vipi, or you can shorten and say, you can just say hali yako, but at the end you must ensure that you show that's a question by raising your voice better. Hali yako. Said responds by saying njema, alhamdulillah. Njema, fine or okay. Njema means it's well, I'm well or fine. Njema, alhamdulillah. Alhamdulillah is a term which has been borrowed from Arabic language. Means alhamdulillah means thanks to God. Then Ali says, nimefurahi kusikia u mzima. I am glad to have heard that you are okay. Nimefurahi kusikia u mzima. I am glad to have heard that you are okay. Nimefurahi, I'm happy. Kusikia, to have heard. U mzima, u is represent wewe, that's you. You are well, you are okay. U mzima, you are okay. Nimefurahi kusikia u mzima. I am glad or I'm happy that to have heard that you're okay. Basically, or in simple terms, it means Ali is happy that Said is okay or is well. Then Said proceeds and says, vipi hali ya mkeo na watoto? Vipi hali ya mkeo na watoto? Vipi hali ya mkeo na watoto means how is your wife? Mkeo, vipi hali ya is how is mkeo, your wife, na watoto, and children. Na means and. So Said is saying vipi hali ya mkeo na watoto? How is inquiring about Ali's wife and his children. Vipi hali ya mkeo na watoto? Vipi hali ya mkeo na watoto? How is your wife and your children? How is your wife and your children? So Ali responds or answers by saying, wote wazima, tunamshukuru Mungu. Vipi wa kwako? Wote wazima, they are all okay, they are all fine. Tunamshukuru Mungu, we thank God. Vipi wa kwako?
What about yours? Vipi wa kwako? Vipi wa kwako means what about yours? So Ali now is inquiring about the wife and the children of Said. He is reciprocating the greeting now, or the inquiry. He has been asked, he is now asking too. Vipi wa kwako? So let me repeat again. Wote wazima. Tunamshukuru Mungu. Vipi wa kwako? Then Said says, kwetu pia mambo ni mazuri. Hakuna aliyekataa chakula. Said says, kwetu pia mambo ni mazuri. Kwetu is our place. Pia also, mambo ni mazuri, things are okay, are good. So he's saying on our side things are also good. Hakuna aliyekataa chakula. Hakuna aliyekataa chakula means no one has refused to eat food. No one has refused to eat food. Then Ali response, this is the response of Ali. Haha. Una maana wote wako katika hali nzuri ya afya, sio? Una maana wote wako katika hali nzuri ya afya, sio? Una Ali, haha. Una maana wote wako katika hali nzuri ya afya, sio? So this is just laughter. Una maana wote wako katika hali nzuri ya afya, sio? Una maana, you mean wote, all of them wako katika hali nzuri ya afya, sio? You mean all of them are in good health condition, isn't it? Sio is like, isn't it? So Ali is saying, by saying hakuna aliyekataa chakula, no one has refused to eat food. Do you mean that they are all okay? They are all in good health condition? Una maana wote wako katika hali nzuri ya afya, sio? Then Said says, bila shaka kaka. Bila shaka kaka. Bila shaka means without doubt. Without doubt, brother. Then Alice proceeds and says, usisahau kumshukuru Mungu kwa neema hiyo basi. Usisahau kumshukuru Mungu kwa neema hiyo basi. Which means don't forget to thank God for that blessing. So Ali is saying, then don't forget to thank God for that blessing he has bestowed upon you, for that blessing. Usisahau kumshukuru Mungu kwa neema hiyo basi. Then don't forget to thank God for that blessing. Said says, what is Said saying? Let's check. Said, kweli kabisa, kweli kabisa ndugu. Indeed, or very true, brother. He's agreeing to it basically. Yafaa tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotupatia. Yafaa tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotupatia. Let me repeat again. Kweli kabisa ndugu. Yafaa tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotupatia. Kweli kabisa ndugu, yafaa tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotupatia. So kweli kabisa ndugu means indeed. Indeed or very true. Ndugu is kaka. Ndugu is brother. Yafaa tumshukuru Mungu. Yafaa tumshukuru Mungu means we are supposed to thank, tumshukuru Mungu, to thank God. Mungu is God, by the way, kwa neema zote, for all the blessing alizotupatia, that he has given us or that he has bestowed upon us. Yafaa tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotupatia. So let us see what did Ali say. Ali said, mbona leo upo nyumbani?
Mbona leo upo nyumbani? Which means, why are you at home today? Why are you at home today? Kwani hukwenda kazini leo? Kwani hukwenda kazini leo? Kwani hukwenda kazini leo? Didn't you go to, kwani hukwenda kazini leo? You didn't go to work today, is asking. You didn't go to work today. Why are basically is asking, why are you at home today? Didn't you go to work today? So Ali is inquiring on that. He sees Said to be at home and is asking, mbona leo upo nyumbani? Mbona leo upo nyumbani? Why are you at home today? Kwani hukwenda kazini leo? Didn't you go to work today? So Said says, umesahau kuwa leo ni Ijumaa. Umesahau kuwa leo ni Ijumaa. Umesahau, did you forget kuwa that today, leo, today ni Ijumaa. It's Friday. Said is saying, did you forget that today is Friday? So what did Ali respond is, Ali says, lo, nilikuwa naelekea kazini. Lo, lo, nilikuwa naelekea kazini. Lo is just used to show that somebody is in a state of shock, is shocked. So Ali is shocked, so that's why he's saying lo, nilikuwa naelekea kazini. I was heading towards the place of work or the work. Nilidhani leo ni siku ya kazi. Nilidhani leo ni siku ya kazi. Nilidhani means I thought. Leo today ni siku ya kazi. It's a working day. Nilidhani leo ni siku ya kazi means I thought today is a working day. So Ali says, lo, nilikuwa naelekea kazini. Lo, I was heading towards the work, towards the place of work or towards the work. Nilidhani leo ni siku ya kazi. I thought today is a working day. Said says, hamna tatizo. Kusahau ni jambo la kawaida kwa binadamu. Karibu tunywe chai. So what does Said say? Hamna tatizo. Hamna tatizo means no worries. No worries or no problem. Kusahau ni jambo la kawaida. Kusahau is to forget. Ni jambo la kawaida kwa binadamu. It's something which is normal to humans. Jambo la kawaida means something which is normal. Something normal kwa binadamu, to humans. Karibu tunywe chai. Welcome so that we can drink tea. So Said is welcoming Ali at his place to drink tea or to take tea. So let us just say, let me just repeat it again. Hamna tatizo, kusahau ni jambo la kawaida kwa binadamu. Karibu tunywe chai. Then Ali finally responds by saying asante. Asante means thank you. Karibu, by the way, means welcome, and the response to karibu normally is asante. So karibu, welcome, asante is thank you. So let us just go through it once for the last time. This is the dialogue, dialogia kati ya Said na Ali. Dialogue between Said and Ali. Said, hujambo. Ali says, si jambo kaka, hali yako? Njema, alhamdulillahi. Nimefurahi kusikia u mzima. Vipi hali ya mkeo na watoto? Wote wazima. Tunamshukuru Mungu. Vipi wa kwako? Kwetu pia mambo ni mazuri. Hakuna aliyekataa chakula. Haha. Una maana wote wako katika hali nzuri ya afya, sio?
Bila shaka kaka. Usisahau kumshukuru Mungu kwa neema hiyo basi. Kweli kabisa ndugu, yafaa tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotupatia. Mbona leo upo nyumbani? Kwani hukuenda kazini leo? Umesahau kuwa leo ni Ijumaa? Lo, nilikuwa naelekea kazini. Nilidhani leo ni siku ya kazi. Hamna tatizo. Kusahau ni jambo la kawaida kwa binadamu. Karibu tunywe chai. Asante. Asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Thanks for listening to me from the start to the end. Natumai umefahamu vyema darasa hili. I hope you have understood well this lesson. Please, I'll urge you to subscribe to this channel so that I continue posting more of such videos and more. That is for those who have not subscribed yet. Asanteni sana nyote kwa kuja katika darasa hili. Kwaherini.